Mlitangaza hapa ati tutangaze amani, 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 kwa sababu sisi kama Wakenya hatutaki kurudi kwa ile maisha ya 207. Tunataka amani, Mr. Speaker. Sasa wewe ndio uko kwa floor, mwenye anakuja hapa analeta amani, sio mavurugano, sio kutusiana. Mr. Speaker, mimi nataka niongelelee mambo ya goon. Nasikia mwenzangu alitoka hapa akasema ya kwamba ati wengine wakulipwa vizuri, wengine wanalipwa. Mimi nikabeba mkono ukakataa kunipea nafasi. Ningemuuliza nani anawalipa hao magoons? Unaona hiyo maneno? Goon ni ndugu yako, goon ni baba yako, goon ni dada yako. Na sasa yeye akishakuwa dada anabeba panga, amekuwa goon. Sasa hivi wanatembea na hii kisu ya mboga wanaweka hapa ya kukata sukuma. Mr. Speaker, hii Kenya tunaenda wapi? Na mwenye anastahili amalize mambo ya goon ni rais, ni serikali kuu. Yeye akisema sitaki kuona goon. Kuna wakati watu walikuwa wanatembea na dreads, marasta. Kuna serikali ilisema sitaki kuona rasta Kenya hii, walinyoa nywele wote, wengine walitoroka wakaenda huko sijui Zanzibar, wanaimba huko hivi, unaona. Sasa hii serikali ya William Ruto kumaliza goon ni shida. Mtu anakupigia kelele na ukimwangalia mbele na nyuma hujui anaenda wapi, na anakupigia kelele Mr. Speaker. Na kesho inastahili tusaidiane hapa kwa bunge. Wewe ni ndugu yangu, wewe ni dada yangu. Saa hii unapiga kelele, ukikufa Yesu lawyer, toa pesa, tunapeleka mtu nyumbani. Tukue kama marafiki Mr. Speaker. Wewe umesimama hapa, mtu anatusi mwingine, wewe unaangalia ati order, order, order ya kwenda wapi? Huyo mtu unamnyang'anya microphone, anaenda mahali anaenda. Inastahili tulete amani. Hatutaki kurudi kwa ile siasa ile ya 207. Wengine walipoteza maisha, na hii tunaenda kwa election. Baada ya election utaona hawa watu wakipiga kelele hapa, kila mtu ataenda kwa mjengo yake, hakuna mwenye atandikwa. Hata wengine ati vijana za Java wa gava utawaona tu hapa gava. Mr. Speaker, leo nataka kuongea kama ambassador Kenya and abroad. Mimi naomba serikali kuu, tunataka election ikikuja, hakuna mwenye anakufa hata moja. Wacha mtu akufe kifo yake ya ukimwi ama nini, lakini sio mtu anachinjwa kama kuku. Mr. Speaker, mimi niko kwa timu Linda Wananchi. Wengine wanasema hapa ati Sifuna ndiye alienda Homa Bay apigwe. Nani alipeleka Sifuna apigwe Homa Bay? Tulienda kama timu Linda Wananchi, timu Linda Wananchi tulienda, tukaenda campaign, kumbe ule mama pia alipanga zake. Tunamshukuru aliwin, lakini ground inasema nini? Hiyo ndio tunaangalia. Round hii tunaenda Migori, tunaenda Migori na tunarudi. Mr. Speaker, protect me. Speaker, mimi kitu yenye tungeomba hapa, serikali pewa vijana wetu kazi. Kuna jamaa naimba tu tamako kwa ile nini ya gava na analia hapa, pikipiki yake ilishikwa. Anasema wewe uko na 120 kwa mfuko, umeweka mafuta, askari anakushika anataka 2000, utoe wapi? Utoe wapi? Hizo vitu ndio inastahili tuongee. Sisi tuko hapa Kenya na tunaishi kama mwenye ako Uganda. Huwezi tembea hata na pikipiki ni yako, pikipiki ni yako. Askari pia hana hata shilingi kwa mfuko, viatu hajapiga hata rangi, anaona tu mtu wa pikipiki atiweka kando. Siweki kando, mimi napita na wewe, sina pesa na unataka pesa kwangu. Mr. Speaker, tunaomba serikali, maaskari wameanza kusumbua wananchi, maaskari wameanza kusumbua wananchi. Naongea vitu important sasa, nipe tu dakika moja, asante. Mr. Speaker, maaskari wanasumbua wananchi. Saa hii hata umegombana tu na caretaker, umemwambia nitalipa nyumba Friday, akienda kustaki unashikwa ati ulisema unalipa Friday, wanatoa bond, bond ni 50,000. Hiyo ni serikali gani? Na huna hata ya kukula siku hiyo. Mr. Speaker, mimi naomba serikali, wewe William Ruto ulisema unachukua shua utulinde. Kazi yako ni kulinda Mkenya na serikali yako. Hata kama tunasema one time, kazi yako ni kutulinde, kwa sababu mimi nasema one time si kukupigia kura, si kukupigia kura, siwezi sifu na sikuwa hapo ati mimi nijidandia ati two term, two term na si kukupigia kura.
Wenye wanaimba hao ndio walipoteza Raila, Raila akaenda huko mbinguni. Asante sana, Mr. Speaker.